Yetu, Mungu wetu wa mbinguni, Mungu mpenzi, tunazo shukrani nyingi sana kwa yote umetutendea. Ni kwa uwezo wako na kwa neema kuu na mkono wako ulionyoshwa tuko hai mpaka dakika hii. Wengi walitamani kufika siku hii lakini hawajaweza, si kwa sababu kwamba ni wabaya au kwamba sisi ni wazuri, bali ni neema yako tu iliyotuhifadhi sisi, na ni mpango wako tu Bwana, mwanadamu kuishi au kufa, yote yako chini ya ratiba yako. Tunakushukuru kwa kuhifadhi maisha haya, hujayaacha tu bure yawepo duniani isipokuwa kuna kusudi. Bado hatujamaliza makusudi yale uliyotuletea duniani. Tunaomba kwamba kupitia neno lako litakalojiriwa jioni ya leo, tujue makusudi ya sisi kuwepo hai mpaka muda huu. Jalia tuyafanye maisha yetu kuwa sawa mbele zako kabla siku zetu hazijaja za kuondoka. Hebu na tuwe sahihi kabisa kupitia harusi hii Bwana Yesu Kristo. Wewe ndio unajua mioyo gani imekusudiwa kusikia neno hili na ambayo itakata shauri na kufuata wewe katika usahihi. Tusaidie Bwana, tuko hapa kwa ajili yako, kwa ajili ya neno lako tumesimama. Naomba uhusike kabisa, tawala mji huu wote wa Namanyele na popote sauti hii inafika, wewe Mungu kahusike na mioyo uliyoiumba wewe, kwa kuwa wanadamu hawa wote ni wa kwako. Nami nawaleta kwako Baba kwa neno lako hili, na nikijikabidhi kwako kwamba utanisaidia mchana huu wa leo na jioni ya leo, kwamba nitapata zile nafsi ulizozikusudia zikujie wewe Kristo. Niko hapa kukupigia debe wewe peke yako. Mimi si mwanasiasa, sifanyi siasa yoyote. Uliniita kuwa mtumishi wako na nitasimamia neno lako peke yako. Baba, nijalie kwamba sitafungamana na dhehebu lolote, bali nitafungamana na neno lako pekee. Na neno lako pekee ndio litakalo tuhukumu siku ile, na neno lako pekee ndio laweza kutuokoa asubuhi au jioni hii ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo nakabidhi yote kwako, amen. Twaweza tukiwa tumesimama sore, twaweza kuyasoma maandiko sasa kwa kuliheshimu neno la Mungu. Tufungue kama na Biblia. Twaweza kufungua kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya 2 mstari ule wa 18 na kuendelea hadi 24, alafu tafungua Waebrania 13 mstari wa 4. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Mwanzo 2:18 hadi 24. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina lo kiita Adamu likawa ndio jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Twende Waebrania 13 mstari wa 4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Naombeni tuketi. Bwana Yesu nawabariki sana. Ameni. Nawaombeni watu wa Namanyele, mnipe usikivu kwa muda kidogo tu, hatutakawia, na baadaye nafikiri tunaenda ukumbini, lakini hebu tupate neno kabisa, mego zuri kutoka kwa Mungu, chakula cha uzima.
Hakuna mwanadamu anayejishia mwenyewe, ila tunaishi kwa neno la Mungu. Bwana Yesu awabariki sana. Naamini kila mwenye mwili anaheshimu wanapotaja Mungu. Wanapotaja Mungu, mtu yeyote mwenye akili timamu ataheshimu. Mungu natusaidie sana, kwa maana mambo ya Mungu hayana mizaha, hayana utani. Mtu mmoja, wapendwa waaminio, walijaribu kumuuliza, wewe huendagi kanisani hata Jumapili? Anasema, yaani mimi nifunge duka nikapotezage muda kanisani? Kesho yake alikuta ni mbao tu zimekaa, wameiba duka lote. Umeshaona? Kwa hiyo Mungu huwa anastahili heshima. Popote ukikuta anataja Mungu, heshimu. Kwa sababu kwanza wakati mwingine huwajui hao watu ni nani, ni watu gani, Mungu amewatuma kwa ajili gani, kwa kuwa tuko hapa kwa kutimiza kusudi fulani. Mungu nawabariki sana. Okay, baada ya kusema hayo, niombe niwe na wakati mzuri. Kichwa cha somo langu kitakuwa si vema mtu huyu awe peke yake. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Ndoa ni kitu cha thamani sana kuliko kitu chochote ungewazia duniani. Ndoa ndio imetuleta sisi wote tuko hai leo, ni ndoa. Ni kutokana na ndoa ndio tupo. Bila ndoa hakuna mtu angekuwepo leo. Bwana Yesu atujalie sana. Ni agizo la Bwana alosema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha. Amina. Na ndoa ndio inaleta kuzaa watu. Si watu tu, na viumbe vyote vyo hai vinatokana na ndoa. Lakini ndoa ya mwanadamu Mungu ameiwekea msisitizo sana kwa sababu inamdhihirisha Mungu katika ukuu wake. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Ndoa ilianzishwa na Mungu. Mwanzilishi na aliyeidhinisha ndoa hapo kwanza Edeni ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana nasisitiza ndoa iheshimiwe na watu wote, kwa kuwa Mungu yeye mwenyewe ndiye aliyeanzisha ndoa. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Ndoa ni jambo la heshima sana mbele za Mungu na mbele za watu wote. Mungu anachukulia sana uzito swala la ndoa kuliko mwanadamu anavyolichukulia. Mungu natujalie sana. Bwana Yesu nawabariki sana. Ameni. Basi Mungu alipoumba vitu vyote duniani, kila kitu alikiumba kama wanyama, viumbe mbalimbali, aliumba cha kiume cha kike, cha kiume cha kike. Lakini alipofika kwa mwanadamu akaumba mume, mwanaume mmoja tu, na akamaliza kazi na akapumzika. Na shughuli baada ya hapo zikaendelea, Adamu akaendelea kuita majina viumbe. Wakati huo Mungu ameshaumba Adamu peke yake. Amina, tuko pamoja. Na Mungu akawa anamtembelea Adamu kila wakati wa jioni. Lakini akifika, wakifanya ushirika na Bwana, na Bwana anapoondoka alikuwa akija katika umbo la nguzo ya moto, unaona kama kimbunga, lakini ni moto unawaka kama vile ilivyomtokea Musa kule Horebu. Basi Mungu angeabudiwa na Adamu pekee, na Mungu angeondoka, Adamu angebaki mpweke. Adamu alikuwa anaweza akatiisha wanyama wote na akawaita wakaitika, kwa maana ya kutii kuja, kwa kuwa alikuwa na mamlaka juu ya vyote viumbe vya chini. Alikuwa na mamlaka na vyote kwa kuwa Mungu alikuwa amempa mamlaka. Lakini bado Adamu ilionekana hakuna kitu cha kushirikiana nacho kufanya ushirika. Na Mungu akasema si vema huyu mtu awe peke yake. Lakini wanyama walikuwepo, simba alikuwepo, ng'ombe alikuwepo, sungura alikuwepo, vitu vingi vyote na mali zote za dunia zilikuwa chini ya Adamu. Lakini bado kulikuwa kunaonekana kuna kitu kingine cha thamani sana kwa Adamu kuliko vitu vyote hivyo Mungu alivyompatia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Na hicho kitu ndicho tumesoma hapa, Mungu aliposema na si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ni msaidizi tena anafanana naye. Ndipo Mungu akamlaza Adamu usingizi mzito, sio huu wa kawaida, ni usingizi mzito. Leo tungesema katika hali lugha ya kawaida, Kwamba alipewa dawa ya nusu kaputi ile wanakupa hospitali ili wakufanyia operation. Maana Mungu alikuwa yuaenda kutoa ubavu katika mbavu za Adamu, kutoa nyama katika nyama za Adamu. Haingekuwa usingizi wa kawaida. Mungu atujalie sana. Kwa akamlaza usingizi mzito, akachomoa ubavu katika mbavu za Adamu, ubavu huu moja, akachomoa na nyama akafunika kwenye ubavu. Na pale alipochomoa akaziba kabisa, mpaka leo hakuna kovu, kwa sababu yeye ni muumbaji. Alafu kupitia mfupa na nyama akamfanya mwanamke, akachukua na sehemu ya roho ya Adamu akaweka ndani ya huyu mtu. Kwa lugha nyingine, alimchukua Adamu akamgawanya. Kwa hiyo mke ni sehemu ya mwanaume. Amina. Ni mtu yule yule mmoja aliyegawanywa sehemu mbili. Sehemu ndogo yake ndio ikaitwa mwanamke, sehemu kubwa yake ikaitwa mwanaume. Akachukua roho nyenyekevu ndani ya yule mtu. Haleluya. Akachukua roho ya uoga ndani ya yule mtu, akachukua roho ya utii ndani ya yule mtu, akachukua roho ya unyenyekevu ndani ya yule mtu, akaweka ndani ya huyu mdogo. Kwa hiyo huyu akaitwa mwanamke kwa jinsi alivyokuwa ametengenezwa na jinsi alivyokuwa mnyenyekevu na mtii na mwenye haya. Akacha roho jasiri ndani ya huyu mwanaume, akacha roho isiyo na uoga, akacha roho yenye mamlaka na ya uongozi ndani ya huyu mwanaume, na ndipo Mungu akarizika kabisa. Wazia alikuwa ameshaumba amerizika, lakini mbele anaendelea kuangalia viumbe vyake, akuta kuna kasoro mahali fulani, kiumbe fulani kinakosekana. Kwa mwanamke ni wa muhimu sana, kwa maana baada ya maumbile yote kuumbwa, Mungu aliona kuna kasoro mahali fulani, kuna kitu kimekosekana, ili kifiti mambo yakae sawa sawa. Jina la Bwana barikiwe sana. Waweza kusoma kama ndugu yangu Emmanuel alivyosoma. Haleluya. Ukapata na biashara na mtaji mzuri, ukajenga na nyumba, ukapata na mashamba, ukawa ni mtu mkubwa sana, ukawa na viwanda na mameneja na kadhalika na kila kitu, lakini bila mke ni bure. Jina la Bwana barikiwe sana. Mke ni kitu cha muhimu sana. Mke ni kitu cha thamani sana. Mwanaume hawezi kutoboa maisha bila mwanamke. Hawezi. Dini zimejaribu kutuambia waweza kuishi bila mwanamke, lakini Biblia imekataa. Imesema lazima uoe. Nje ya hapo utaleta uharibifu. Dini zimekanya baadhi ya watumishi wasioe, lakini ona walivyoleta wengi, walivyoleta uharibifu. Na tuna ushahidi wa mambo hayo, lakini yamefichwa. Lakini Mungu ndiye aliyesema si vema mwanaume akae peke yake, sio sahihi, haifai. Ndio maana si vema. Kwa hiyo sisi tukiwa dini tukasema hata sipoa ni sawa, mbele za Mungu tumekosea, kwa sababu Mungu anadumu na neno lake. Haleluya. Mnampenda? Biblia imesema mtumishi wa Mungu anayeongoza nyumba ya Mungu lazima aoe. Kwa maana kama hawezi kutunza nyumba yake, ataliongozaje kanisa la Mungu aliye hai? Jina la Bwana barikiwe sana. Maana mke na watoto ni familia, ni nyumba ya Mungu, ni kanisa dogo. Au ameshapata uzoefu kwa kuishi na kanisa dogo, ndipo ataweza na kuongoza kanisa la Mungu vizuri. Sasa hajajua tabia ya mwanamke nini, hajawahi kuishi naye, alafu ataongozaje kanisa la Mungu aliye hai? Kwa sababu kanisa, mwanamke ni mfano wa kanisa. Jinsi alivyo na udhaifu wake na hali zake zote, ndivyo kanisa la Mungu aliye hai liko. Kwa hiyo unapotaka uone kanisa likoje, mwangalie mwanamke yukoje. Jina la Bwana barikiwe sana. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kwa hiyo kuoa ni muhimu sana. Usipooa utakuwa na shida mahali fulani. Kama kweli una viungo timamu, labda uwe na kasoro. Kama kweli una viungo timamu, usipooa utaleta madhara. Utaanza kukomboa watoto mitaani, au utaanza kuvunja nyumba za watu na kuharibu watoto wa watu, mabinti za watu. Utaleta uharibifu. Kwa hiyo ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi.
Haleluya.
Kulala kuwe safi, maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumu, atawahukumia adhabu. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo Mungu ameweka utaratibu, hajakataza mwanaume asioe, lakini uoe kwa utaratibu na uoe kulingana na neno la Mungu ili ndoa iwe safi. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Leo watu hawathamini ndoa, wameidharau ndoa. Leo hata upenuni inakuwa ndoa, hata kwenye manyasi inakuwa ndoa. Mungu amelaani jambo hilo, wanaofanya hivyo watahukumiwa. Lazima ndoa ije madhabahuni pa Bwana, ifundishwe kineno, ndoa iwe safi na malazi yawe safi, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaona leo ndoa za leo wamechumbiana, na kabla hata ya kuchumbiana walishaoana. Wakishaoana ndio baadaye wanakuja kwa wazazi kwamba tunataka tuoane, wakati walishaoana. Nafuu angejishtaki tu kwamba tulishaoana, turuhusuni tukaishi. Sawa? Wanachumbiana, walishagawana funguo za geto. Binti anaenda na kupika chakula, na huku wanadai kwamba wamechumbiana. Ndoa za jinsi hiyo, kama ningezijua ukinialika siji, labda niwe sijui, lakini kijua siji, kwa sababu ndoa inapaswa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Bwana tujalie sana. Kwa nini Mungu alizingatia sana ndoa iwe safi? Kwa sababu ndipo mahali pataleta uhai duniani, pataleta watumishi wa Mungu. Haleluya! Ndoa ndio inaleta watu wa Mungu wazuri, manabii, wachungaji, wainjilisti na kadhalika. Ndoa inaleta watu hao. Kwa ndoa lazima iwe safi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amina, amina, amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Nataka nikuonyeshe kidogo tu vigezo vichache tu kuonyesha Mungu anavyothamini ndoa. Chochote unachokiona duniani kilicho hai au hata kimaumbile, hata kisicho hai, vinavyoonekana, visivyoonekana, vyote Mungu ameviweka kwenye mfumo wa ndoa. Vyote. Nitakudokeza tu vichache, lakini viko vingi, ambapo ningechukua somo hili pengine ningechukua masaa ya kutosha, lakini mimi ninanena tu kwa muhtasari kidogo. Unapoona huu mti mchungwa, huu mti uhai wake ni mme na mke. Itafika mahali itatoa maua, na kwenye ua hapo kuna kitu kinaitwa stigma na stamen. Kuna kikonyo fulani kirefu kinaungaunga, na vingine vikonyo ni vidogo vidogo vinaungaunga, vikisha chavushwa kwa kupitia kipepeo au nyuki au mdudu yeyote yule, basi vimechanganya mbegu, ndipo tunapata chungwa. Bila mwanaume na mwanamke hupati kizazi. Kwa hiyo mmea wote ule una sehemu ya kiume na sehemu ya kike. Jina la Bwana barikiwe sana. Maumbile yenyewe yanaonyesha Mungu alipoumba alikuwa anaumba cha kiume, cha kike, cha kiume, cha kike. Vyote aliviumba pea pea, vyote. Mungu atujalie sana. Aliumba pea pea kwa maana anaonyesha ndoa ni nini. Si hivyo tu, mbingu na nchi. Mbingu ni mme, nchi ni mwanamke. Mbingu yabidi ilete uhai juu ya nchi, nchi ichukue mimba iweze kuzaa mimea. Ndipo tunapata uhai unaendelea duniani kwa sababu kuna mme na mke. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Chochote unachokiona duniani kiko katika mfumo huo, ni kuonyesha Mungu anajali sana nini? Ndoa. Bwana na atujalie sana. Biblia hii niliyoishika wapendwa, ni mme na mke. Kuna agano la kale na agano jipya. Agano la kale limemleta Kristo, agano jipya litaleta kanisa la Mungu ali hai. Haleluya. Na agano la kale ni kubwa kuliko agano jipya, kuonyesha agano la kale ni mwanaume, agano jipya ni mwanamke. Na sehemu kubwa ya mwanadamu ilibaki kwa mwanaume na sehemu ndogo ikaenda kwa mwanamke. Haleluya. Hata tunajua Kristo na kanisa ni mume na mke. Kristo, haleluya, ni mwanaume, alafu kanisa ni mwanamke. Hivi ndivyo Mungu ameweka. Chochote ukionacho kiko katika mfano wa mume na mke.
Hata maziwa kifuani kwa mwanamke kuna ziwa kubwa na dogo, yote inasimulia ya kiume na ya kike, na mwanadamu anaishi kupitia maziwa mawili. Haleluya! Kiroho na kimwili tunanyonya maziwa mawili. Kimwili tumenyonya kutoka kwa mama zetu, kifuani wamesheheni chakula cha kutosha. Ziwa la kushoto ni kubwa, ziwa la kulia ni nafikiri hivyo, ziwa la kulia ni dogo. Na leo agano la kale ni kubwa liko kushoto, agano jipya ni dogo liko kulia. Ndipo mtoto wa kiroho akizaliwa ananyonya kutoka kwenye neno la Mungu na anaukulia wokovu. Jina la Bwana barikiwe sana. Amina. Kwa hiyo haya mambo yote Mungu ameyaweka yana mifano mikubwa sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Jua na mwezi ni mume na mke. Jua ni mwanaume, mwezi ni mwanamke. Mwezi huangaza wakati jua halipo, kanisa huangaza wakati Kristo hayupo. Haleluya! Wakati ni giza la wakati, kanisa la bidi liangaze duniani. Na Kristo akishakuja, yeye ndio mwanga mkuu unaong'aa. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kwa hiyo viko vitu vingi ambavyo ningeweza kukuonyesha jinsi Mungu alivyoviweka katika hali ya mume na mke. Hiyo yote ni Mungu kutusimulia ndoa. Lakini sasa ndoa yenyewe alipoiweka kwa udhahiri na kwa fumbo na kwa mpango mkuu ni kwa mwanadamu. Na akaweka hivi, mwanaume anamwakilisha Kristo, mwanamke anawakilisha kanisa. Jina la Bwana barikiwe sana. Nami nitaisoma katika Waefeso 5 uone jinsi Mungu anavyoiweka akiifananisha ya kawaida na ya kiroho. Waefeso 5:22, kama una Biblia au kama unaweza kaandika ukaenda kusoma nyumbani ni vema. Sikilizeni jambo hili. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Biblia inataka mwanamke amtii mume wake kama kumtii Bwana Yesu. Sijui kama mmefaulu wa dada, kwamba mume unaoishi naye umtii kama ambavyo ungemtii Yesu. Sijui ulishawahi kukaa ukatafakari hilo, kwamba uliye naye mwanadamu huyo huyo na madhaifu yake unayajua, bado Biblia inakutaka umtii kama kumtii Bwana Yesu Kristo. Vile ambavyo ungeolewa na Yesu, itokee Yesu ni mume wako nyumbani, vile ambavyo ungenenda naye nyumbani hapo na vile ungeishi naye, ungefanyeje kumhusu yeye? Ile heshima ambayo ungempa Yesu ndio umpe mume wako. Nani amefaulu? Nani amefaulu? Naona jinsi ambavyo twaweza kugundua kwamba ala, hili jambo kumbe ni la muhimu sana namna hii. Biblia imesisitiza, wazia Mungu anasisitiza, hata amemweka mwanaume daraja la juu kwamba afananishwe na Yesu, na hajasema awe mwamini au awe mpagani. Imesema tu mke na amtii mmewe kama kumtii Bwana wetu. Mwanaume aliumbwa ni mfalme. Mwanaume aliumbwa ni mtawala, ndio nature yake. Huwezi kaikomesha hiyo. Hiyo ni Mungu ndiye aliyeweka mfumo dume, aliyeweka ni Mungu. Leo siasa zinataka zibomoe hiyo hali, huwezi kubomoa. Hiyo ni mpango wa Mungu. Na nitakusomea kwa Biblia kwamba mwanaume ndio mtawala na ni mfano wa Mungu. Kanisa linapaswa litii, ni mfano. Mwanamke anapaswa atii, ni mfano wa kanisa. Amina. Tuko pamoja. Kwa mwanaume kiasili ni mtawala kwenye himaya yake. Pale nyumbani kwako, kwenye familia, yeye ndio miliki yake ile, ni mtawala mahali pale. Yeye ana utaratibu wake na malkia wake ni mke. Amina. Anapaswa aheshimiwe kwa kiwango cha hali ya juu. Usipofanya hivyo, ndio maana ndoa inasumbua. Kwa maana mwanaume anastahili heshima, kwa maana aliumbwa na Mungu namna hiyo. Ukimkosea utaona mambo hayaendi, lakini ukimpatia utaona mambo yanakwenda bila hata shida. Kila kitu kikae kwenye frame yake. Amina. Ukiweka mwanamke mahali pa mwanaume unakosea, haifiti kwenye hiyo frame. Mwanamke ni mwanamke, mwanaume ni mwanaume. Ndio maana Mungu aliumba jinsia mbili za tofauti, hazifanani. Hata vaa yetu yabidi iwe tofauti. Mwanamke avae sketi, mwanaume avae suruali. Ndivyo Mungu alishasema. Ikienda tofauti inakosewa. Hata kama tunakosea, tukipata neno Arudi kwenye neno, kwa sababu kinachosaishaga maisha yetu ni neno la Mungu peke yake. Jina la Bwana barikiwe sana. Kama ningevaa sketi sasa hivi, nakwambia mngepiga simu polisi kwamba kuna baba hapa mtaani amekuwa kichaa. Kichaa, nivae blouse kifua wazi, nivae na sketi nipasue, nivae na nini sendo zilizoinuka na niwe dume namna hii. Mngesema baba amechanganyikiwa, mngejifungia kwenye majumba, mngesema yule amechanganyikiwa kabisa, kwa sababu tayari huyu dume ametoka mahali pake. Dume ni falme kwenye himaya yake, na hata mwingine akija, mfalme mwingine akaja kwake, atafuata utaratibu wake, kwa sababu hii pale ni kwenye utawala wake, na anapaswa aheshimike sana na mke wake kuliko mtu mwingine yeyote. Wengine tunaweza kumnyanyasa huko mitaani, lakini akifika nyumbani yuko queen malkia anayepaswa ampe sifa zake zote. Hata kama anaingiza shilingi 500 kwa siku, sasa baba, wewe ndio mwenye mali, wewe ndio boss, wewe ndio mkurugenzi. Haleluya! Unapaswa umlaki na umpambe kwa maneno ya mahaba. Hivyo ndivyo ulivyoumbwa. Unasikia Loveness? Mwanaume huwa anastahili heshima. Ukishakosea tu heshima hiyo, umebomoa nyumba. Umekosa kutii neno la Mungu. Na hujamkosea tu Emmanuel, utakuwa umemkosea Mungu. Maana Mungu aliyekuumba alikuumba uje ufiti kale kwenye pengo ambapo maumbile yote aliyokuwa ameumba kulionekana kuna kasoro mahali fulani, kuna pengo limebaki. Kwa wewe dada Malkia, wewe ni wa muhimu sana. Wewe wazia, kwa lugha nyingine, mwe mlikuwa mnaenda safari ya Dar es Salaam, mmefungasha kila kitu, mnafika Chala mnakumbuka mmesahau kitu fulani, mpaka mnaahirisha safari. Hicho kitu ni cha muhimu sana kuliko pengine vitu vyote, kwa maana utabidi ugeuze urudi na manyele ukakichukua hicho kitu, kuonyesha kina mahali pake pa kufiti, kimesimamisha safari. Mungu ameumba vyote vizuri na kaona ni vyema kavibariki mbele ya safari. Sasa kuna kitu kimekosekana, kuonyesha wewe ni wa muhimu. Wakati mwingine hujawahi kujiwazia wewe mwanamke ulivyo wa muhimu. Wewe ni kitu cha muhimu sana, pamoja na udhaifu wako. Udhaifu wenyewe ulionao ndio sifa yako. Yaani mara nyingi na sisi wanaume tunakosea, unataka mwanamke awe kama wewe.
Unaona sasa?
Unajua wewe akiwa kama wewe basi ni dume. Udhaifu wake ndio sifa yake. Jinsi alivyo dhaifu ndivyo unapaswa mbebe. Unasikia ndugu yangu Ima? Hivyo hivyo madhaifu yake yabebe. Biblia ishakwambia ni chombo dhaifu, uishi nacho kwa akili. Sasa watu wakadhani ni akili hizi. Huwezi kuishi na mwanamke kwa akili hizi. Akili ni neno la Mungu. Soma Biblia uone, mkamate sana elimu, kwani ndio uzima wako. Wengi wanazungumza, wanasiasa wanazungumza, wanafikiri elimu ya darasani. Elimu ni Kristo, elimu ni neno la Mungu, elimu ni ufahamu wa Mungu. Na ndio Biblia inasema ni uzima wako. Kwani elimu ya shule ni uzima? Soma vizuri. Kuna mtu akasema, unajua Biblia inasema mkamate elimu, someni sana. Nikamwambia ndugu, lakini hujasoma vizuri. Endelea kushuka pale chini uone huyo elimu ni nini. Huyo elimu ni Kristo, ni uzima. Mungu atujalie sana. Kwa unaishi na mke wako kwa neno la Mungu, sio kwa akili. Akili zako za kawaida haziwezi kuishi na mwanamke. Utaishi naye kwa neno, kwa maana utamshauri kupitia neno. Utamketisha, sema mama, sisi ni Wakristo, hatupaswi kuvaa hivyo, hatupaswi kuvaa vimini, hatupaswi kufanya hivi na hivi. Unapaswa ukae hivi kama bibi unastahili heshima. Unapaswa uenende hivi. Hivyo unavyofanya ni watu wa nje huwa wanafanya hivyo, lakini wewe ulishaingia kwenye wokovu, ishi kama mwakilishi mzuri wa kanisa la Mungu aliye hai. Mungu atujalie sana. Unatumia neno la Mungu ndio akili. Bwana anatujalie sana. Kwa hiyo hebu nirudi kidogo tena hapa samani. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Wewe wazia, mfalme unaagiza raia wako hawatii, unajisikiaje? Neno la mfalme, shauku ndogo tu ya mfalme huwa ni amri kwa raia wake.
Na hiyo ndio heshima yake. Kama wakidharau, anaona amedharau mamlaka yake na uongozi wake na wadhifa wake, yuko tayari kutoa adhabu yote ile, kwa sababu ni haki yake kupewa heshima. Mwanaume akidharauliwa nyumbani ni mkosi, ni baraa. Kama kuna baraa na laana kupita zote, ni mwanamume kudharauliwa nyumbani. Anapaswa aheshimike kwa kiwango cha hali ya juu na mkewe. Na kadri unavyomheshimu wewe ndivyo anavyoheshimika na majirani, ndivyo anavyoheshimika na jamii kwa ujumla. Ukimdharau wewe, watamdharau wengine wote. Nishawahi kufika mahali fulani nikakuta mtumishi wa Mungu mahali fulani, kanisa halijali, hata akisema jamani tukutane saa fulani hawaendi. Tukiwauliza wale washirika wakasema sasa mke wake mwenyewe hamtii, sasa nani atamtii? Mke wake mwenyewe hamtii. Kwa hiyo nikakuta shida, huyu ndugu amekosa heshima kutokana na mke wake. Mke wake anaweza kukupandisha heshima. Nitakusomea mahali ambapo anasema mke akiwa mwema, baba huheshimika mbele za wazee katika mji. Mke akiwa mwema, hana kesi za kufumaniwa, hana kesi za kutusi watu, ana adabu mbele za watu wote, anaheshimu ndoa yake, anaheshimu familia yake, anaheshimu watoto wake. Unajua ukitoka nje ya ndoa umedharau mume wako, umedharau na watoto wako, na umedharau mamlaka ya Mungu ambaye ameweka katika utaratibu huo. Kwa hiyo mwanamke mzuri na mwenye adabu na mke mwema ni yule awezaye kumheshimu mume wake mpaka mume wake anaheshimika na watu wote na jamii yote kwa ujumla. Lakini mwanamke anaweza kukushusha vibaya sana ni pale ambapo atajianika kwa kila mtu mitaani, heshima yako haipo tena. Na unatembea unajua kabisa kila mtu anakudharau kwa sababu mke wako ameshakuwa kitu ovyo. Ni mbaya sana mke kuishi ovyo, inasababisha jamii yote kudhoofika, kwa sababu mke ni mtu wa heshima. Mama ambaye unajiheshimu, unavaa vizuri, na ambaye kila mtu anakusifia kwa sifa njema ya maadili, upewe heshima zako katika jina la Yesu Kristo, kwa maana wewe unastahili kuitwa mbarikiwa. Mimi najua zamani wakati tunakuwa vile ambavyo tuliwaheshimu wakina mama, mkipanda haisi ukikuta amesimama utatoka kwenye kiti umpishe, kwa maana ni mama anayestahili. Amevaa vizuri, amejistiri vizuri. Leo amevaa kaponcho, wapendwa, amevaa blouse ya mtoto wa miaka 6 na miaka 60, na mwacheje kiti kwenye haisi? Kwa sababu kwanza amejidharau yeye mwenyewe. Sasa nani atamheshimu? Mwanamke alipewa mwili wake ustiriwe, ufichwe, ndivyo alivyoumbwa. Mimi nikivua magwanda yangu hapa, makoti na nini, tembee hapa, kila mtu anaona kinyatu. Lakini mwanamke akitoa hata bega, kwa nasikia dada Ravnes, huo mwili ni wa mtu mmoja tu, na huyo mtu mmoja anaitwa Mr. Emmanuel Kisanga. Jina la Bwana barikiwe sana. Yeye ndiye ana haki ya kufunua huo mwili. Yeye ndiye ana haki ya kutumia huo mwili. Mwingine yeyote yule ni marufuku. Jina la Bwana barikiwe sana. Na si lazima usalimiane na mwanaume yeyote kwa mkono ukiwa mke wa mtu, si lazima. Kama hakuna haja, si lazima. Isipokuwa kuwe na ulazima fulani mwaweza kumpa, lakini si lazima. Hey, baba na baba watamkiana na nini, wewe unapaswa tu mwe habari gani, kama nakuzidi shikamo basi. Yaani si lazima kampe mkono. Mwili wako uliumbwa ni mtakatifu, ila nyinyi hamjajua. Ukishaharibu hiyo kitu, kila kitu maumbile yote yana labda nitoboe tu siri. Unajua nazukazuka kitu fulani sijakisema. Hivi unajua dhambi ya kwanza ni mama Hawa alienda kombo. Nyinyi hamjajua hivi. Mungu aliongea kwa heshima. Mungu aliongea kwa mafumbo. Ni kama tu nina mke wangu nyumbani, mambo fulani hayaendi vizuri, nitawaambia wazee, mama hanipi chakula, mama hanitengei maji. Wazee wanafahamu naongea nini.
Watoto wanacheza hapo, wanajua mama hampikiagi baba chakula. Basi hivyo ndivyo Mungu alivyoongea kwa Biblia. Anasema walikula tunda. Muulize ni tunda gani? Ni embe, ni apple, ni ndizi, ni komamanga? Nini hiyo walikula mpaka sababisha jioni wako uchi? Nini hiyo ilitendeka? Ukitaka kufumbua fumbo hilo ni hili hapa. Mungu naye akatafuta ndoa nyingine ya Yusufu na Mariamu, alafu akaweka mimba bila kufunua mke wa mtu. Alikuwa anajibu tuhuma za Eden, na wengi hamjui hilo. Ndio fumbo nataka niwafumbulia jioni ya leo. Nini kilitendeka Eden? Shetani kupitia mnyama anaitwa nyoka. Hakuwa nyoka anayetambaa, alikuwa ni nyoka asimamaye wima, na sura yake alikuwa mfano wa mtu. Ndiye aliyeleta madhara kwa mke wa mtu. Lakini hiyo Mungu ameificha vizazi vyote, kwa sababu Biblia inasema siku za mwisho atafunua jambo hilo. Nini kilitendeka Edeni? Mke wa mtu Adamu, wakati bado ni wachumba. Adamu na Hawa walikuwa ni wachumba Edeni, walikuwa sio mume na mke bado. Ilikuwa bado Mungu hajawafunulia wafanye nini. Ndio maana baada ya kuwaumba akawapa nguo za utukufu, sio hizi nguo za utukufu. Wako uchi hawajui. Kwa hawakujua hata jambo lenyewe la mahusiano, walikuwa hawana habari. Aliyekuja kuwapa ufahamu wa mahusiano ni jamaa. Akawahi kabla Mungu hajafunua neno, shetani akawahi kuambia kwamba kwani hamjui 1 2 3 4. Hawa akaona linafaa kwa chakula, akaenda na kwa mumewe naye akampa kala. Soma maandiko haya uone kwamba Mungu anasema nini. Utakujua sio tunda la mdomoni. Walipokula wakaficha midomo eti. Walificha nini? Alafu laana. Mungu alisema mtaenda chooni kwa shida, utazaa Kwa nini kula mdomoni lete kuzaa?
Kwa uchungu.
Samahani kwa kundi mchanganyiko, nimeamua niseme hivi ili mgundue kwamba shida ilikuwa ni nini. Kumpa mwenzako heshima mwenzi wako ni usifunue huo mwili kwa mtu mwingine yeyote. Hawa alifunua, na hicho kilicholeta madhara yote haya. Huji kusikia Hawa ni bikira. Nimekuja kumwambia Mariamu ni bikira, na mpaka leo Mariamu ni bikira. Kwa nini sifa hiyo? Kwa maana alitunza umama wake na Mungu akampa sifa, na sifa Mungu aliyompa, amina. Leo kupitia hiyo sifa tumekombolewa, kwa maana alizaa kitu chema kupitia ubikira wake.
Amina.
Amina.
Bila hata kipaza sauti, nafikiri mtanisikia vizuri. Bwana Yesu atubariki sana.
Amina.
Shetani alienda kwenye uchumba wa watu akampora mke wa mtu, na ndio maana na yale maongezi Adamu hakuwepo. Huyo mama alikuwa ametoka kwenye himaya ya mume wake, akaenda kusikiza mwanaume mwingine mwenye maneno matamu kuliko ya mume wake. Kwa alivyorudi akasema, wewe hujui chochote, wewe wenzako wanajua hivi. Sasa Adamu, ukisoma Biblia inasema alikuwa anaelewa na akajua hiki mwanamke alichofanya si sahihi, akambeba na udhaifu wake, akaamua kufanana.
Amina. Amina.
Na kusoma Biblia inasema Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia kwenye hali ya kukosa. Ila yeye Adamu hakudanganywa, yeye aliingia kwenye dhambi ya macho mawili. Alijua asipomkomboa Hawa, Kristo hatakomboa. Kwa Adamu alikuwa na ufahamu wa Mungu, alikuwa anaelewa kama nitamwacha Hawa, mimi nisishiriki tunda hilo aliloleta, mimi nisishiriki, mimi nitakuwa salama, lakini atakuwa ameanguka. Lakini inanifaa nini sehemu yangu itakuwa imeanguka hata nikibaki kwa Mungu salama, mwenzangu ameshaanguka. Kwa lugha nyingine, nimeingiza mguu mmoja kwenye matope, hauwezi kutoka, nitatumia mguu wa pili. Ninapotumia wa pili nao unazama, kwa unazama miguu yote, itabidi nihitaji msaada kwa ujumla. Hicho ndicho Adamu alichokuwa anafanya.
Amen.
Adamu alikuwa anajaribu kumwokoa mke wake kwa jinsi alivyokuwa ametenda jambo la hitilafu, lakini naye akazama kwenye dhambi, ikamhitaji Mungu aje awakomboe wote. Na alikuwa anasimulia kwa kivuli ya kwamba Kristo atakuja atufie kama Adamu alivyomfia mke wake. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amina.
Tuko pamoja kanisa. Mimi nawaita leo ni kanisa langu, kwa sababu mko hapa. Mhubiri yeyote anapopata waumini wanaomsikiza ni kanisa. Amina. Kwa hiyo naomba msikie vizuri sana.
Amina.
Jina la Bwana barikiwe sana. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo kupitia mama Hawa kutenda Chini ya dhambi, ndio sababu tukaja kupitia mama aliyoharibu ubikira wake, wote tukazaliwa chini ya dhambi kupitia Mariamu, kupitia Hawa inamaanisha tukawa tumeanguka. Mungu akaanza kuinda ndoa ambayo itakuwa takatifu mpaka akaja akaipata. Biblia inasema Yusufu alikuwa ni mtu mwenye haki, ni mwanaume aliyeishi bila kuharibu wanawake. Alikuwa anajiheshimu, alikuwa anamheshimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mariamu katikati ya kizazi kiovu na mji mwovu Nazareti, alikuwa ametunza usichana wake. Kuanzia Biblia inasema hata waliposhuhudiwa kwamba kuna mtu ametokea Nazareti, watu wakadadisi, Nazareti kitatoka kitu chema. Ni kuonyesha jinsi mji huo ulivyokuwa umeharibika. Huwezi kupata chema Nazareti kama hiki kizazi kilivyo. Kusema utapata binti chombo chema ni nadra. Leo hata ukisema binti huyu ni salama, unasemaje? Lakini zamani ilikuwa kumpata aliyeharibika ni nadra. Wote waliolewa wakiwa na sifa njema, na kama angekuwa ameharibu hayo maadili, wazee walikaa na kuteta jambo hilo, na kina mama mlikaa chemba na kumfinya huyo binti kwamba umetuaibisha, na hiyo hela ya mama hawakuchukua. Lakini leo ni biashara na tunaoza wasimbe. Tuko wakati gani? Tuko wakati mbaya sana. Ni wakati ambapo mtu anaweza kashika mikono yake akaweka kisogoni akapiga yowe mwanzo wa mji hata mwisho wa mji, kwa sababu yanayoendelea katika miji mbalimbali. Leo kumpata bikira ni shida. Sasa Mungu aliwinda mpaka akampata Bikira Mariamu aliyekuwa amechumbiwa. Wachumba hao walikuwa hawajajuana wala walikuwa waaminifu. Ndipo Mungu naye kupitia Gabrieli akaenda kwa mke wa mtu ili akomboe. Alikuwa anafanya jambo la ukombozi, kwamba mwanzo shetani alitai Mungu kabla Mungu hajafanya kitu, shetani akawa ameharibu mke wa mtu. Kabla Adamu hajamfikia Hawa kama mke wake, shetani alikuwa ameshafika. Na kabla Yusufu hajamfahamu mke wake Mariamu, Mungu alikuwa ameshafika. Yeye Mungu hafanyi kama shetani alivyofanya. Yeye Mungu ni mtakatifu, alinena neno. Alikuwa pale naye yuko hapa, akamnenea neno. Mungu ni muumbaji, akaumba kiumbe ndani ya tumbo, huku kumeziba, kufuli limeziba, lakini mtoto akawa ndani. Na hiyo Mungu alikuwa anaonyesha kukomboa jamii ya binadamu iliyozaliwa vibaya kwa Hawa, na ikomboa kupitia Mariamu bikira, ili akomboe kizazi kingine chote. Na kupitia Mariamu ameleta chombo chema, ni Yesu Kristo aliyezaliwa bila tendo lolote la kimwili, bali kwa neno la Mungu Kristo akaumbika kama Adam alivyoumbika kwa neno la Mungu, na kupitia Kristo tukakombolewa. Wote tuliozaliwa kutoka kwenye kizazi cha mama Hawa kilichoenda kombo, tunaokolewa na kuzaliwa mara ya pili kupitia Yesu aliyezaliwa kwenye kizazi cha kibikira. Mungu nawabariki sana. Hilo ndio fumbo Mungu alikuwa ameliweka na kulificha vizazi vyote. Sasa leo Mungu anaagiza binti, unapozaliwa binti duniani unapaswa uchungwe na mama yako, usiharibu usichana wako. Ni agizo la Bwana, kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Wazazi wenzangu, niwaambie, tunapopata watoto wa kiume na wa kike, tumepewa kibarua na Mungu kulea waume za watu na wake za watu, na kama hatutawalea vizuri tutajibu siku ile. Ndio maana ya uzazi. Mzazi maana yake umepewa jukumu na Mungu ulee hao viumbe waishi vizuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lakini leo mama yuko kwenye baa, mama yuko mitaani, yuko kwenye vikundi vya vikoba na kadhalika, na vikundi vya miradi mbalimbali, hajali familia iko wapi. Kadogo yuko barabarani na kibaiskeli mitaani, na binti yuko na vijana wa kisasa wamevalia vipocho kwenye matamasha, na baba yuko mahali fulani anacheza michezo ya mpira na kushabikia Yanga mahali fulani. Hiyo nyumba ikoje hiyo? Biblia imeshaondolewa kwenye sebure. Hakuna Biblia tena, hakuna neno la Mungu, ibada za familia hazipo tena. Tuko na kizazi gani? Tuko na wakati mbaya sana. Waguse hao watu ati wameokoka, waguse hao watu ati wana dini, waguse hao watu wataimbiwa siku wamekufa na kwaya kemkem na sifa kemkem, lakini wamepotea bila hata shaka. Hatuendi kanisani ili watuimbie tutakapokufa, haisaidii, kwa sababu wakati wewe ni maiti, sala hazitakusaidia.
Hata naye kudanganya kwamba tukisoma sala zinakubadilisha maiti, hakuna maandiko hayo. Baada ya kifo ni hukumu. Matengenezo unatengeneza ukiwa hai. Ni wakati huu tuko mimi na wewe tuko hai, ndio tunaweza kutengeneza maisha yetu yakatuniwa mbele za Mungu. Ukishakufa hakuna uwanja mwingine wa kutengeneza maisha yako. Uwanja ni hapa hapa. Kumbuka yule mtu aliyekufa akiwa tajiri akaenda kuzimu, na Lazaro akaenda kifuani mwa Ibrahimu. Kumbuka Yesu alivyotoa huo mfano. Yule mtu akasema, da, nimekuja huku ni kubaya, naomba Ibrahimu chovya hata kidole cha kidogo cha maji niburudishe hata ulimi kulivyo kukame kuzimu. Na Ibrahimu akamwambia, I see, uwezo wa sisi kutoka hapa tuje huko hakuna. Sasa basi tumeni mtu fulani afufuke huku aende kwa ndugu zangu duniani akawahubiri, wasije wakaja upande huu niliko, wakasema hakuna njia ya mtu kutoka huko akahubiri tena duniani. Huko kuna manabii, kuna mitume, kuna watumishi wa Mungu. Wasipowasikiza wao watakuja kama wewe ulivyokuja huko. Kwa hiyo nikwambie, wokovu huko sasa hivi wakati uko hai. Hakuna wokovu baada ya kufa. Anayekwambia utaokoka ukifa ndio utaokoka. Anayekwambia eti ukifa unakuta kuna tunjia tuwili, kuna njia pana huko upande huo na njia nyembamba. Ni hapa hapa ndio kuna njia pana na njia nyembamba, ni hapa hapa. Njia pana ni dini na mtindo wa maisha ya kisasa unaoishiwa na watu wengi, unapendwa na watu wengi. Dini ambayo hatukilewa ni sawa, dini ambayo hatukizini ni sawa. Hiyo ni njia pana. Unajiita tu Mkristo kwa jina, lakini maisha yako yanakushuhudia sio. Na njia nyembamba ni maisha utakayoishi hapa ukipambana. Maana mtu mwenye haki huwa anateseka na maisha ya dunia hii, kwa maana dunia hii haitaki haki. Ukiwa mkweli na wa haki utanyanyaswa na watu wengi na hakuna mtu atakubali. Kwa hiyo kwa njia hiyo inaitwa njia nyembamba, na wanaoiona ni wachache. Ukiwa mhaki wa Mungu wa kweli, watu wote watakuona kwanza kidogo zime. Uwe ni kijana kuanzia ni mtoto mdogo kama yule pale kaa kwenye kiti, na ukakua ukafikia kupevuka, usiharibu mtoto wa watu, ukafikia kuwa mtu mzima uowe, hujawahi kujua ziwa la mwanamke wala mwili wa mwanamke, umejistiri. Hata wazazi leo kizazi hiki watasema wewe ni mwanaume kweli? Uko salama kweli wewe mwana? Hata wakina mama utasikia wewe kidume wewe, mbona sioni ukina nani? Hata sio kukichekesha mwanangu, uko salama kweli? Wakati huo ndio utakatifu, lakini leo tumegeuza utakatifu ni uovu na uovu ni utakatifu. Leo kijana anayeharibu watoto mitaani ndio tunamsifia kidume, lakini kijana ambaye amejitunza tunasema yule atakuwa ni tahira, yule atakuwa ni hanisi, atakuwa hana viungo timamu yule. Leo binti ambaye ni chakalama, ambaye amevaa kizinifu kabisa, na ni aibu kutembea na hizo nguo hadharani, hata chumbani kwake ni aibu nusura kuzivaa, lakini atatoka nazo nje na kitovu kiko wazi, alafu anajaribu kufutafuta, alafu huyo ndio leo ametoka na sasa umechomoka mwanangu. Lakini aliyevaa sketi ndefu, aliyevaa kajistiri mwili wake, ambia utatembea na nani wewe? Umevaa kishamba, umekuwa bibi wa zamani. Yaani leo uovu ndio wema na wema ni uovu. Biblia ilitabiri katika Isaya ikasema siku zitakuja watakaposifia uovu na wema wakaudharau. Ni leo tuko na wakati mbaya. Wakati wakina mama wa umri wa kutosha mnafahamu nachoongea. Tuko na wakati mbaya. Yeyote mwenye watoto wa kiume na wa kike analia kwamba hiki kizazi nakipeleka wapi Mungu? Maana kimefunguliwa dunia. Kwenye simu dunia, kwenye kompyuta dunia, kwenye TV dunia. Watoto wanaponea wapi? Mitaani dunia. Wanajua nusura wakuambie mama keti hapo nikufundishe mambo ya uzazi, hujui. Wewe unajua, unaweza hata kama kanisani tunafahamu, unataka wafundishe watoto wanafahamu mambo ambao wewe unaonekana baba ni mshamba, hujaelewa tunakoenda. Wanaweza kuambia keti hapo tukufundishe baba, hujajua wewe bado uko wa zamani.
Lakini waambie tuko na injili ya mtindo wa zamani. Mimi ndio nishachagua injili hii. Hii injili hakuna wahubiri wanapenda kuihubiri kwa sababu wanaogopa watakosa nini? Mimi nishakuwa kwenye uwanja huru. Hapa sijawatangazia tu. Mimi sina dhehebu lolote. Ila mimi naamini katika kanisa, lakini sio katika dhehebu. Siko na dhehebu lolote, nimesimama na Biblia peke yake. Ninaamini neno la Mungu na ninaamini utakatifu. Nilifanyaga maamuzi peke yangu, nilikuja peke yangu, nitarudi peke yangu. Sitaki niwe na kesi na muumba. Uhai wangu niwe na kesi na aliyeumba, nitakuwa mpumbavu. Kwani siwazi? Kwani niwe adui wa aliyenipa uhai, niwe adui yake kwa ajili ya nini? Kwa starehe zipi za muda hizi? Nimeamua niende mbinguni. Nishakata shauri. Nina miaka karibuni 30 tangu nifanye maamuzi mpaka leo hii. Kwa sina utani. Na baada ya kufanya uamuzi nimemwona Mungu. Nilisikiaga kwa Biblia malaika walikuwa wanatokea watu, walishanitokea, na baadhi yenu hapa ni mashahidi ambao tunasali nao. Malaika wametutokea tukawaona kwa macho, na wengine nusura tuzimie kwa sababu ya viumbe vya kimbinguni. Na nimesali baadhi ya madhehebu sijawahi kuona kitu hicho. Lakini kwenye ujumbe huu nimeona. Nahubiri hapa, nuru inakuja nasimama mbele zangu na watu wanazimia kule. Nimeshaona, nimeona Mungu halisi. Kwa nini? Kwa sababu ukifuata ukweli wa Mungu, Mungu lazima aonekane. Lakini badala yake watu wamefuata tu vikundi na ushawishi wa vikundi wa madhehebu ili ujulikane kijamii. Na kusaidia nini? Jikague mwenyewe peke yako kwamba naishije mbele za Mungu. Hivi kweli maisha haya nitamwona Mungu? Na namdanganya nani? Napoishi hivi vibaya namdanganya nani? Na kwa faida ya nani? Na ili iweje? Mungu natusaidie sana. Naombeni mniwe radhi. Huenda mmezoea wale wanaohubiri dakika 20, lakini nikihubiri hivi labda karibuni lisali zile sasa, wewe naye baba ame. Siku hizi watu hawapendi mahubiri, wanapenda kwaya. Yaani kwaya zimechukua mahali pa neno. Kwaya zimeonekana ndio kitu cha maana, na kwaya zenyewe ni bongo flava. Yaani zimechukua tuni za ulimwengu zikaingiza kwa Biblia. Mimi hata ni kwaya zinaimba zingine sikiagi. Kuna baadhi ya kwaya zinaimba kabisa na nyimbo ni za Mungu, lakini tuni ni ya ulimwengu. Haleluya, mwamini Bwana Yesu. Haleluya. Hiyo ni utani huo. Unapiga makirikiri kanisani. Nyimbo zinazoimbwa leo hata za ulimwengu wanacheza kanisani. Mkristo wa kweli atatafuta nyimbo zilizojaa upako wa Mungu, zilizoimbwa chini ya uvuvio, ambazo zinasogeza moyo kwa Mungu na kukuletea tafakari ya Mungu. Sio nyimbo ambazo unasema hiyo huo hauchezeki, weka unaochezeka. Kwa hiyo Mungu amekuwa ni wa kuchezea kila wakati. Kama mwaweza kunisikiliza tena, naombeni mnipe dakika chache tu. Jina la Bwana barikiwe sana. Nije chini hapa kwenye Efeso. Enyi waume, wapendeni wake zenu. Leo pia hili jambo limesha ruzi kabisa. Waume hawawapendi wake zao, wala hawajali. Akisema naumwa, wala aliambiwa asubuhi, baba naumwa, mpaka saa 10 hajampigia simu kwamba unaendeleaje. Atarudi usiku wa manane. Anakupenda? Mama mwenyewe ndiye anayesomesha watoto wote. Mama mwenyewe mipango ya nyumbani ndiye anayeshughulikia. Baba hata anachokifanya hamna. Unampenda mke wako? Ndugu yangu Ima, nikwambie, baba ndio mwenye shughuli. Baba ndio mhitaji nyumbani. Baba ndio mwenye kusafiri hapa na pale. Usiache mama ninginie kwa mafuso, anapeleka mzigo Mbeya. Hiyo sisi hatuamini kwenye neno. Mwanamke ananing'inia kwa mafuso, baba amebaki na watoto. Hata kuku atatushtaki. Jogoo ndo linatembeaga hapa na pale, kuku analea watoto au mayai. Ndio maana yuko lafulafu kidogo, kidume kina manyweleo mazuri, chenyewe kina kokoliko. Lakini tunaacha na wakwetu wawike jamani. Unaacha mama ndiye ashike nyumba na atawale kila kitu. Na ukifanya hivyo baba mwenyewe umekosea, hujampenda mke wako. Unapaswa umpende kwa kumletea mahitaji, kwa kumpa surprise, kwa kumpa vizawadi. Na mwanamke aliumbwa avae nguo nyingi kuliko sisi.
Mimi naweza kuwa na suruali mbili tatu nikamaliza mwaka, sina shida. Lakini wenzetu kila tukio la sherehe unataka utoke na kitu fulani. Na hivyo ndivyo mlivyo. Kwa hiyo ndugu Ima, usije ukashangaa hiyo kitu. Najua ulikuwa unaishi pekee, hujajua hao jamaa tabia zao. Wanapenda kupambwa. Wanapendwa, hata kivaa utaona anapita pita, utaona hivi. Anataka kuseme neno. Usiposema barabarani kuna majamaa yatasema. Utasikia maana binti watu aisi uliumbwa. Mungu alitulia anapokuumba. Na wao viumbe wakisifiwaga, ndugu yangu, ni tatizo. Ukisikia anasema yani wanavyonisifia nikitembea, mwambie hiyo ni hatari hiyo. Unapaswa wewe ndio msifie kwamba I see loveness, hili gauni lilivyokutoa, natamani ungekuwa biki nikuweke hapa, niwe natembea na wewe. Natamani kama ingewezekana nipeleke salamu tena kwa baba, nikapige hodi tena, mali walizonitoza ni chache jinsi ulivyo wa thamani. Hivyo msifie namna hiyo. Na nabii anatushauri, sifia mke wako, keti naye, pata muda, usiwe tu bize bize pia na shughuli, pata pia muda wa kuketi naye, kisha mkae mezani muongee. Ufanye naye mapenzi kwa maana ya kumsifia, umweke mapajani, mzunguke nyumba, mlukeluke, umwambie jinsi unavyompenda na alivyo mpishi mzuri kuliko wanawake wote duniani. Na sifia chakula anachopika. Jina Bwana barikiwe sana. Wakati mwingine kumkosoa mke wako si lazima useme direct, unamuumiza. Tafuta neno zuri ambalo utamsaisha wala haijamuumiza. Jina la Bwana barikiwe sana. Hey. Wanaweza kaweka chumvi kupita kiasi hata yeye mwenyewe akagundua ame nani. Lakini wakati mwingine ukila sasa, chakula cha leo ni kitamu kuliko siku zote. Yeye mwenyewe atagundua, hapa baba. Hivyo. Ukitaka asivae nguo ile huipendi. Akivaa amevaa tayari na huipendi. Usimwambie hiyo ni mbaya, inakufanya wewe mbaya. Unakosea lugha. Ongea lugha nzuri kama unamjali. Mwambie hii imekutoa, ila ukivaga na ile ndio inakutoaga, hata hii imekutoa. Ile ukivaa inakutoa zaidi, hata hii imekutoa, lakini ile inakutoa zaidi. Maana yake anakuambia hii usivae. Juzi nilikuwa na mtu fulani ananilimia shamba. Yeye anajua labda mimi ni mtu wa mijini huko, sijuagi kulima. Kwa hiyo anavolima anachoma hapa, kwa sika naima eka moja na kidogo. Kumbe anachoma hapa, anaruka, anakuja anachoma hapa, udongo hapo nafunika hapa. Sasa nilivyoona hivyo nikaumia. Nikaona nikimkosoa, na ananiheshimu sana. Nikaona nikimkosoa kwamba mbona unaruka hivi atajisikia vibaya. Nikafika nikashika jiwe nikasema, wewe mnashika hivi. Sasa unajua kwa nini wanakufanyiza kibarua wewe? Wewe unalimaga vizuri. Kuna watu ukiwaweka kibarua, anachimba hapa, anakuja anachimba hapa, nafikia hapa. Wewe ufanyagi hivyo. Baada ya kusema hivyo alinilimia shamba vizuri lote. Upendo husaisha. Leo hatuhurumiani kupeana maneno. Unaona kabisa neno unaompa mwenzako litamuudhi na kumuumiza, hata hivyo unampelekea. Hiyo inaonyesha roho ndani yako haiko sawa. Maana unataka hata akiumia shauri yake, asipoumia shauri yake. Mkiishi hivyo humuishi Mungu. Kumwishia Mungu na kumtumikia Mungu ni jinsi unavyoishi na viumbe vyake na kuwatendea mema watu wengine. Hivyo ndivyo unavyomtumikia Mungu. Wengi hawajajua, wanadhani Mungu unasikia anasifia Mungu na vile ambavyo angemfanyia kitu, huku anaoishi nao anawafanyia vibaya. Hujamjua hata Mungu ni nani. Ni vile unavyoheshimu watoto wake unamheshimu Mungu. Vile kama ningekuwa na watoto wanasoma chuo kikuu Dar es Salaam au Dodoma, alafu nimekosa kulipa school fees, afu wewe ukamlipia mwanangu huko, na mtoto akaniambia, baba, yule yule baba jirani yetu amenilipia yote. Unajua nitakupenda kuliko nitasema, I see, sina cha kukupa ulivyonifadhili. Lakini vipi kama utamnyanyasa mtoto wangu huko? Anasema yule mbaba, yana hicho nifanyia baba, iko 1 2 3, nilikuwa ana basi nimefeli, sijui nauli, wamenishusha njiani. Alafu kwangu mimi unasema, oh bwana, hela tano nakupenda sana. Unafikiri nitajali hiyo? Kama nanyanyasa watoto wangu, hata mimi unaninyanyasa. Hivyo ndivyo Mungu alivyo, unavyowatendea watoto wake unamtendea yeye. Kwa hiyo ndugu Emmanuel, utakavyoishi na binti wa Mungu huyu tuliyekupa leo, Unavyoishi naye vizuri ndivyo unavyomwishia Mungu. Na binti, unavyomwishia Emmanuel mwana wa Mungu, unavyomwishia vizuri, Mungu wake atakusifu. Kwa hiyo ishianeni vizuri mmoja kwa mwingine. Usimtendee mwenzako kitu cha kumuumiza. Bwana Yesu na awabariki sana. Zawadi kubwa sana ambayo Mungu alimpa mwanaume kando ya wokovu ni mke. Mke ndio zawadi kubwa ukiacha wokovu. Wokovu ni namba moja. Inayofuata sio ng'ombe, sio gari, sio nyumba nzuri, ni mke. Mke ndio zawadi bora sana Mungu alishawahi kumpa mwanaume au mtoto wake wa kiume. Alimpa mke ili ampe raha. Mungu alimpa Adamu mke ili ampe raha. Mungu alimpa mke mtoto wake ili kumsaidia. Alimpa ili kumbariki. Mwanamke anapaswa ambariki mume wake. Kubariki unabarikije? Kumsifia. Kama nilivyosema, mfalme yote anapenda kusifiwa. Alimpa ili kumfariji. Mwanaume akishapigwa na maisha au ana msongo ya mawazo au ana madeni, mtu pekee wa kumfariji, dawa tosha zaidi ya Panado, kichwa kikiuma, ni mke mzuri. Aweze kuzungusha mkono kwenye shingo na kumwambia baba pole, nafahamu jinsi ilivyo ngumu, lakini Mungu atakusaidia. Ukiondoka kazini huwa nabaki napiga magoti na kuombea, najua Mungu atafanya yote. Ukipata mke wa hivyo, nakwambia utaishi maisha ya kutosha. Lakini badala yake unatoka kazini umeumizwa na madeni, unakuja nyumbani lawama. Na niwaambie, mwanaume hapendagi kulaumiwa, na wengi hamjaijua jambo hilo. Mwanaume kama kuna ugonjwa unaomuumiza nyumbani mwanaume ni kulaumiwa na mke wake. Na wengi mmeferi maisha kwa sababu unajua kumlaumu ndiye atarekebisha. Usimlaumu, msifie, mwambie baba utapata. Na huenda mwaka mzima hajakununua nguo, usianze kumlaumu. Unajua wewe mwanaume gani uninunuagi nguo hizi zote, unaona mchungaji nguo zangu zote hizi hajakununua hata moja. Ukifanya hivyo ndio unaharibu. Mwambie baba, anajua utapata, najua kuna siku utaninunua zawadi, mimi nasubiri. Na watoto kuwanunulia madaftari dada au sare za shule, kiatu na nini, waambie baba yenu amewanunulia na baba hajatoa hata senti moja. Hiyo ndio heshima ya baba. Ukifanya kinyume, unawajengea watoto kinyongo dhidi ya baba yao, na watakuwa dhidi ya baba, watapata laana. Unafanya watoto wamchukie baba aliyewazaa. Aliwabeba kiunoni mwanzo ni wa kwake, akakupasia wewe ukawaleta. Usije kama rafiki wa watoto mkamtenga baba, atakufa kabla wakati na mmemkosa baba. Mmepata faida gani? Na watoto watapata laana kwa sababu wanamchukia baba yao, kwa sababu umewajenga. Na tumeona kwenye maisha mwanamke anajenga watoto kinyume cha baba yao aliyowazaa. Na watoto kama wangekuwa na busara ya kutosha wangegundua kwamba mbona mama huyu tunayesema ni mwema, aliyemleta ni baba. Baba atuletee kitu chema, afu tumchukie aliyeleta kitu chema. Si tatizo. Kama mama ni mzuri, si baba alimleta? Si ameletea kitu kizuri? Kama nimefeli maisha na mke wangu amefaulu, si mshukuru kwamba baba alituletea mama mzuri. Kwa njia hiyo tunamsifia baba. Lakini badala yake baba amekuwa ndio mtu wa kiasi mwingine. Sio wote, lakini baadhi. Bwana anatujalie sana. Kwa hiyo niombe kusema ndugu Emmanuel na dada Loveness, ninyi ni huwa wawili, njiwa wawili, wananjiwa wawili. Mkisha oana, wakati ni wachumba na mewana, mambo ni raha na mstarehe, kucha zote mmezificha. Mkisha baada ya kuoana, maisha yakaanza baada ya ndoa, huwa kila mtu anafungua tabia zake. Dada Loveness, sio muda mrefu tutamjua Ima yukoje, anapenda nini, anachukia nini. Na ndugu Ima, sio muda mrefu tutamjua Loveness yukoje, madhaifu yake yakoje. Huwa akiudhiwa kidogo tu pengana nuna siku nzima, utamsaidiaje? Ukikuta mke wako amenuna, usianze kumwambia juu ya kununa. Hawa ni rahisi sana kuwarejesha. Ukikuta amenuna, amekasirika kwa kuwa pengine umemuudhi au aliudhiwa na kitu fulani, na ukaona kabisa yuko za hapa, usianze kumsemesha unalia nini, ataongeza kulia. Mtu yeyote akishaguswa kwenye kitu anachokifanya kinaongeza kitu fulani. Kwa hiyo wewe kitu cha kufanya ukishaona analia, ujifanye hujaona. Nenda jikoni kamsaidie kupika, kamsaidie shughuli anayofanya, Alafu huku najifanya hujamuona. Unaambia nimepita pale kwa Mange, ameleta magauni mazuri, utasikia. Huko kwa machozi tafuta kimya kiasi. Ya rangi gani? Umeshamaliza kulia. Gusa nguo, gusa mambo ya nguo na nini, utampata na utamrejesha. Jina la Bwana barikiwe sana. Lakini namaliza kwa kusema kila kizazi Mungu hutuma nabii. Leo nina maandiko haya, nabii wa kizazi hiki Mungu aliyemtuma ameturejesha kwenye neno. Siku zote Mungu huokoa watu wake kupitia nabii. Kanisa, dini isiyo na nabii ni kipofu, kwa sababu nabii ndiye huongea na Mungu. Nabii ndio jicho la Mungu. Mungu hafanyi jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yao. Kila kizazi, kizazi cha Nuhu alikuwa Nuhu, kizazi kilichofuata alikuwa Musa, kina Yeremia, kina Isaya, kote kote mpaka kina nani? Mpaka kina Yohana Mbatizaji, mpaka Bwana Yesu. Baada ya Yesu tunamwona Petro Yerusalemu. Baada ya Petro tunamwona Paulo kwa mataifa. Imekuwa hivyo mpaka wa leo. Kutoka Paulo alikuja Irenaeus, toka Irenaeus akaja St. Martin, Martin Korumba, Korumba Martin Luther, Luther John Wesley, Wesley Branham. Leo ndio wa mwisho. Hata soma maandiko utaona kutakuwa na mjumbe siku za mwisho, ataita watu toka makanisani na madhehebu na ulimwenguni warudi kwenye kanisa moja, imani moja, Bwana mmoja, Roho mmoja, na ndipo unyakuo utatendeka. Mungu hawezi kunyakua kanisa liko shagarabagara. Mwingine anabatiza juu ya paji la uso, mwingine anabatiza kwa kuzamisha, mwingine kwa kuruka bendera, mwingine kwa upepo, mwingine kwa moto. Na ubatizo, Biblia inasema ubatizo huu, Mungu huyu, imani hii. Sasa aweze kukuletea ukweli ni nabii wa kizazi, na manabii wametabiriwa kwa Biblia, na unapaswa ujue kabisa huo ndio mtindo wa Mungu wa kuokoa watu wake, ni kwa njia ya manabii. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mpenzi wa ajabu, nafsi zetu zinakusogelea wewe pekee unayetupenda na ule mwaminifu. Wastahili peke yako kusifiwa na kuheshimiwa. Kama ambavyo mke anapaswa amtii mume wake, kanisa vivyo hivyo linapaswa likutii. Baba, tunaishi kizazi ambacho hakipendi neno la Mungu. Tunaishi kizazi ambacho kinapenda mambo ya siasa na ulimwengu, kinapenda mambo ya dunia na kwenye runinga na TV, lakini neno la Mungu kwao limekuwa kitu cha ovyo. Lakini ulitabiri kwamba itakuwa hivyo. Ni wachache tu katika maelfu utaweza, katika mamilioni utaweza kupata mmoja katika milioni. Hivyo ndivyo umesema, kwenye milioni aweza kutokea mmoja. Nahubiri hapa nikijua kabisa watu hawapendi neno la Mungu, lakini najua kuna mmoja ambaye utakuwa umemgusa mahali hapa, ambaye nafsi yake imesema huyo baba anasema ukweli. Naomba nafsi hiyo na kuiombea mbele zako kwamba utashughulika nayo hata baada ya kuondoka kwetu, wewe utabaki na huo moyo kwamba madhehebu yamekinai kwao, na ndivyo ilivyo, yamekinai kwetu. Madhehebu si mpango wa Mungu, bali neno la Mungu ndio mpango wako. Baba, jalia mji huu na wote waliosikia hapa wapate kubarikiwa na kuadibika na kuwa watoto na binti za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Namkabidhi ndugu Emmanuel mikononi mwako na dada Loveness mikononi mwako, kwamba baada ya sherehe hizi maisha yakiendelea, wataliishi neno kama mashuhuda wazuri na mashahidi wa ufalme wa Mungu. Bariki wazazi wao pande zote mbili, wape kuona siku nyingi, waone baraka za watoto ambazo zinawafanyia katika jina la Yesu Kristo. Naomba utubariki sote, amen.